Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakutukuza na kulihimidi jina lako Mfalme, kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Asante kwa jinsi ambavyo umetufadhili katika siku nzuri ya leo. Nakushukuru Mungu mwema na mwaminifu kwa jinsi ambavyo umetupigania usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, na imekupendeza kutupa siku nzuri ya Jumamosi ya leo tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea sifa, heshima na utukufu Mfalme, kwa ajili ya neema ya siku hii nzuri. Na sisi tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, tukihitaji neema yako tena kutusaidia, kama ilivyoandikwa ya kwamba tukisogelea kiti cha rehema ili tupate neema na rehema za kutusaidia wakati wa uhitaji. Tuko mbele zako Mfalme kwa ajili ya siku nzuri ya Jumamosi ya leo tena. Tunapoenda kutafuta uso wako Jumamosi ya leo, Bwana, ninaomba nenda pamoja nasi, uso wako uende pamoja nasi Mfalme, ukatufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini pia tunakukaribisha Roho Mtakatifu, tunahitaji sana neema yako ikatuwezeshe tena kutembea katika kusudi lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Tena mwana Mungu, ninamshukuru sana Mungu mwema na mwaminifu kwa jinsi ambavyo ametukirimia neema ya nafasi nzuri, siku nzuri ya Jumamosi ya leo, tukautafute uso wake. Mimi kipekee kabisa ninapenda kumshukuru Mungu aliyenipa wewe tuweze kuambatana kwa ajili ya huduma na kuomba pamoja nawe na kujifunza neno la Mungu. Kwa kweli mimi namshukuru sana Mungu mwema kwa ajili yako, kwa majitoleo yako ya kipekee kabisa. Mungu akubariki. Na mimi ninataka tukaambatane pamoja, liko somo ambalo tumekuwa tukijifunza nawe kwa habari ya maombezi kuhusu kanisa. Tumekuwa tukiomba pamoja kwa habari ya kanisa, na mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili yako wewe ambao umekuwa ukifuatilia somo hili. Nikushukuru sana wewe mtumishi wa Mungu ambaye pia Mungu amekupa neema kusimamia kituo na umekuwa ukifuatilia somo hili. Mungu akubariki. Mungu abariki pia. Kuna watu wamekuwa wakitupigia simu wakitutia moyo jinsi ambavyo wamekuwa wakijengwa kupitia somo hili. Mungu akubariki. Ninataka niongezee tu labda kimsingi kuna watu yamkini hawakuwa wakifuatilia somo hili, lakini nimekuwa nikijenga msingi huu kwamba katika kizazi chetu cha leo Mungu anatamani sana kuinua watu wanaitwa waombezi. Kwa lugha ya Kiingereza tunapenda kuwaita intercessors, waombezi. Waombezi au intercessors ni huduma ya kimbingu, ni huduma ambayo Bwana Yesu mwenyewe anaifanya, ni huduma ambayo Roho Mtakatifu mwenyewe anaifanya pia. Kwa hiyo nilijaribu kujenga msingi kwa wale ambao walikuwa wananifuatilia. Niliweka msingi nikasema Biblia inatuonyesha wazi kwamba Bwana wetu Yesu Kristo anatuombea, tena anatuombea kwa kuugua mno. Kwenye Waebrania 7:25 anasema naye, yani Bwana Yesu, kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote aombee. Kwa unaweza ukaimagine na kuona kwamba kumbe Kristo pamoja na kufa na kufufuka yuko mbinguni, moja ya jukumu analolifanya ni kutuombea. Kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa 26 na 27 Anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Na Warumi 8:34 inasema, ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Just imagine, Bwana Yesu na Roho Mtakatifu wanatuombea kwa mzigo mkubwa. Wanaomba kwa ajili ya makanisa yetu ya Lindi, ya Mtwara, ya Songea, ya Dar es Salaam, ya Dodoma, ya Arusha, ya Mwanza, ya kila eneo la taifa letu la Tanzania. Yesu na Roho Mtakatifu anayaombea makanisa yetu, tena kwa mzigo kweli kweli. Kwa hiyo maandiko yanatupa mwanga kidogo, tena kwa sehemu kubwa, jinsi ambavyo Roho Mtakatifu na Bwana Yesu wanaomba kwa ajili ya kanisa. Tuliangalia kwa sehemu vizuri sana kile Kristo anatamani kukiona kwenye kanisa. Na juzi na jana tukaanza kumwangalia Mtume Paulo, jinsi ambavyo pia Mungu alimuinua kama sehemu ya waombezi kwenye kanisa. Tukaona bado Mungu anatafuta waombezi kwenye kizazi chetu leo. Bado anatafuta waombezi, vijana wa kike na wa kiume, wa baba na wa mama, anatafuta waombezi. Yohana 4:24 anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo unaona bado Mungu anatafuta waombezi kwenye nyakati zetu hizi. Bado anatafuta intercessors. Bado anatafuta waombezi wanaoweza kusimama badala ya Mtwara, wanaweza kusimama badala ya Ruvuma, wanaweza kusimama badala ya Lindi, wanaweza kusimama badala ya taifa letu la Tanzania. Waombe kwa ajili ya viongozi wetu, waombe kwa ajili ya serikali yetu, waombe kwa ajili ya rais wetu, waombe kwa ajili ya kanisa la Kristo, waombe kwa ajili ya maaskofu, kwa ajili ya mitume, kwa ajili ya manabii, kwa ajili ya wachungaji, kwa ajili ya walimu, kwa ajili ya wainjilisti, kwa ajili ya kanisa kwa ujumla. Kristo anatamani kuona waombezi wanainuliwa kwenye kizazi chetu. Wewe unayesikia sauti hii, yamkini kabisa Mungu amekupa neema kusikia somo hili ili aweze kuendelea kukuandaa kama mwombezi kwenye mazingira yetu. Tumekuwa tukipita kwenye vipindi mbalimbali, hasa sisi waombezi kwenye kanisa la Tanzania. Tumekuwa tukipita kwenye vipindi mbalimbali na nimemwona Mungu akiachilia uamsho wa kipekee kabisa kwa namna ambavyo amekuwa akiinua waombezi katika majira na nyakati tofauti tofauti katika kanisa lake. Nimemwona Mungu kwenye taifa letu akiinua waombezi kwa nyakati tofauti tofauti. Nimemwona mimi Mungu. Nimemwona Mungu. Nimemwona Mungu kwa kiwango kikubwa sana. Na ninaamini pia somo hili Mungu amelileta kwa makusudi ili aweze kuziamsha roho na nafsi zetu. Kwa hiyo tunaweza tukabeba ombi hili kuomba kwa ajili ya uamsho, urejesho na matengenezo kwenye kanisa letu. Mungu arejeshe roho ya uombaji kama alivyoahidi kwa kinywa cha nabii Zekaria katika sura ya 12 mstari wa 10 ya kwamba atatumwagia roho ya neema na ya kuomba. Well, mimi nataka nirudi kwa Paulo mtume, jinsi ambavyo pia anatupa mwanga wa nini tuombe kwa ajili ya kanisa. Tunaweza tukaomba nini kwa ajili ya kanisa? Naomba nisonge mbele kidogo vitu viwili. Warumi sura ya 10 mstari wa kwanza. Biblia inasema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Ndani ya moyo wa Mtume Paulo alikuwa na mzigo kweli kweli. Anatamani kuona ndugu zake Waisraeli waokolewe. Anatamani kuona ndugu zake waokolewe. Ni moyo mzuri na wa upendo usiokuwa wa kawaida mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa nao kwa ajili ya ndugu zake. Nina hakika si mara nyingi kwenye mazingira yetu tunayoyaishi watu tunaweza tukawa na moyo wa namna hii kama wa Mtume Paulo. Anatamani kuona ndugu zake wakiokolewa. Anatamani kuona ndugu zake wa kabila lake wakiokolewa. Sijui kama kuna watu wananisikia Jumamosi ya leo wanatamani kuona ndugu zao wa kabila zao waweze kuokolewa. Na hakomei kutamani. Paulo anaomba, anasema anamuomba Mungu sana kwa ajili ya ndugu zake kwamba waweze kuokolewa. Kwa hiyo tunaona kwamba tunaweza tukabeba ombi kuwaombea watu waweze kuokolewa, kama ilivyokuwa shauku ya Mtume Paulo. Anatamani kuona ndugu zake kwenye ukoo wake wakiokolewa. Anatamani kuona ndugu zake kwenye familia yake wakiokolewa. Anatamani kuona ndugu zake wa kabila yake wakiokolewa. Sifahamu sana mara ngapi tunatamani kuona Wangoni wenzetu wakiokolewa. Mara ngapi tunatamani halafu tunaomba kwamba Wangoni wenzetu waokolewe, kwamba Wanyamwezi wenzetu waokolewe, Wasukuma wenzetu waokolewe, Wachaga wenzetu waokolewe, Wayao wenzetu waokolewe. Kwa kiwango gani tumekuwa na shauku hii? Kwa kiwango gani tumebeba shauku hii na kuombea kwamba ndugu zetu, makabila yetu yaokolewe, familia zetu kwenye ukoo wetu waokolewe, ndugu zetu ndani ya tumbo la baba mmoja au mama mmoja au baba na mama mmoja. Mara ngapi tumetamani ndugu zetu hawa waokolewe? Mara ngapi tumetamani? Mara ngapi tumetamani kuona halafu tukaomba kwamba Bwana, tunatamani kuiona Mtwara ikiokolewa, tunatamani kuona Ruvuma ikiokolewa, tunatamani kuona Lindi ikiokolewa. Mungu alinipa neema ya kuanzisha kanisa kwenye mkoa fulani na wilaya fulani na kata fulani na kijiji fulani. Tulipoanza huduma mahali pale, moja ya ombi ambalo tulikuwa tukiomba sana, tulikuwa tunamwomba Mungu aokoe watu wa ule mji. Tulikuwa tunamwomba Mungu kwa mzigo kweli kweli, na hata hivi ninavyozungumza hatujawahi kuacha kuombea. Na siku moja nilipokuwa katika kuomba kwa ajili ya ombi hili, Mungu akasema nami kwamba ametupa mji ule kama alivyompa Joshua, akamwambia kila mahali nyayo zako zitakapokanyaga mahali hapo nimekupa. Mungu akasema nami kwamba mahali pale ambapo tumeweka hema letu Mungu ametupa. Sasa unaweza ukaona ni kwa kiwango gani sasa nilikuwa na mzigo mkubwa zaidi kuomba kwa ajili ya lile eneo, na kweli tumeendelea kuomba, tumeendelea kumwona pia Mungu akiokoa watu kwa kasi kubwa sana katika mazingira yale. Tumemwona Mungu akifanya, tumemwona Mungu akijithibitisha, akiokoa watu. Mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, anza kuombea eneo ambalo Mungu amekupa neema kutumika. Anza kuombea, aidha kama ni mtaa, aidha kama ni kijiji, kama ni kata, kama ni tarafa, kama ni halmashauri, kama ni wilaya, kama ni mkoa, kama ni jiji. Anza kuombea kwa mzigo kweli kweli, kama unataka kupanda mbegu ya Injili kwenye eneo hilo. Sasa hili haijalishi mko madhehebu mangapi kwenye hilo eneo. Ninachoelewa ni kitu kimoja kwamba Mungu huzungumza na kanisa fulani ujumbe maalum kwa ajili ya lile kanisa kwa muda maalum, kwa mazingira maalum na kwa kusudi maalum. Nakumbuka makanisa 7 ambayo mtumishi wa Mungu mtume na nabii Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmo anaelekezwa kutoa ujumbe maalum kwa kila kanisa ambalo Mungu au Bwana wetu Yesu Kristo alimtuma kwenda kusema. Kuna mahali pengine aliwaambia watu, kuna mahali pengine aliwakemea, kuna mahali pengine aliwasifu, mahali pengine aliwaambia kabisa, najua matendo yenu, najua taabu yenu, najua jinsi ambavyo hamwezi kuchukuliana na watu wabaya. Lakini akawapa ujumbe, anaambia kumbukeni wapi mlipoanguka. Kila kanisa lilipelekewa ujumbe maalum. Kwa hiyo haijalishi kwenye mtaa au kwenye mji ule mpo makanisa mangapi, kila kanisa linapewa ujumbe wake kwa kusudi maalum Mungu analotaka litimizwe. Kwenye ule mtaa sisi kuna makanisa mengi, tuna makanisa mengi sana kwenye ule mji, lakini hiki ndicho ambacho Mungu alinisemesha, hiki ndicho ambacho Mungu alinithibitishia kwamba ametupa mtaa ule, ametupa mtaa ule, ametupa mtaa ule, kama alivyompa Joshua ile nchi baada ya Musa kumwambia apumzike na Yoshua kuchukua nafasi. Mungu anamwambia Joshua, kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Kila mahali nyayo zako zitakapokanyaga, mahali hapo nimekupa. Mpendwa mwana wa Mungu na mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, jifunze kuombea eneo ambalo Mungu amekupa. Omba kwa ajili ya wokovu wa watu wa mazingira yale. Omba kwa ajili ya wokovu wa wanawake na wanaume wa mji ule. Omba kwa ajili ya wokovu wa baba na mama wa mji ule. Omba mpendwa wangu. Biblia inasema katika Yakobo sura ya 4 mstari wa 2, hamna kitu kwa sababu hamuombi. Kuna majira watu hawaokoki kwa sababu sisi hatuombi. Ni bahati mbaya pia kwamba leo kanisa tunapita kwenye ombwe kubwa sana, sio tu kwa habari ya kutokuomba, lakini pia unakuta kanisa lenyewe hata kuhubiri injili halihubiri. Hakuna uamsho kwenye kanisa, hakuna nafasi ya watu kufanya ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba. Miaka na miaka kanisa limejifungia ndani, halina mikutano ya injili, halina semina, halina makongamano, halina makusanyiko yoyote. Watu wanakusanyika Jumapili tu. Nilipata ushuhuda wa mtumishi wa Mungu mwenzangu siku ya jana, alikuwa ananisimulia, tulikuwa tunakumbushana mahali fulani tulishapata neema ya nafasi kutumika miaka ya fulani, na Mungu akatupa neema, alianzisha kitu ndani yetu pamoja na ule mtumishi kwa habari ya kuanzisha uamsho wa maombi katika level ya vijana katika lile kanisa, na Mungu kalifungua kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo akanipa taarifa ambayo ilinisikitisha sana. Ananiambia jinsi ambavyo huduma kwenye lile kanisa zimekufa, huduma za maombi zimekufa. Tulikuwa tuna utamaduni kwamba saa tuwe na nusu saa kila Jumapili kabla ibada haijaanza, tuanze na maombi nusu saa, nusu saa. Muda wa ibada ulikuwa saa 1, tukajiwekea utaratibu saa 12:30 tunaanza kuomba kwa ajili ya ibada, maombi maalumu tu kwa ajili ya ibada kwa lile kanisa. Kanisani wangu tuna maombi karibu saa nzima kwa ajili ya kuombea ibada, lakini pale tulianzisha nusu saa maalum kwa ajili ya kuombea ibada, na tulikuwa tunamwona Mungu akifanya vitu visivyokuwa vya kawaida katika kanisa lile. Juzi jana mtumishi huyu akawa ananisimulia, nilikuwa sijawasiliana naye kwa muda mrefu sana, ananiambia hata hizo huduma maskini wa Mungu zimefutwa. Kwa hiyo unaweza ukaona maumivu ndani yako, mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ameweka mzigo ndani yako kuombea kwa habari ya ibada. Unaweza ukaona jinsi ambavyo moyo wako unaweza kuwa unaumia kwamba watu wanawezaje kuanza ibada bila kuwa na mzigo wa kuiombea ibada hiyo. Unaweza ukaona Mungu alitupaga mafunuo kwenye lile kanisa nyakati zile kwamba tuanze kuomba kwa ajili ya ibada, kwa ajili kabla hatujaanza ibada yenyewe, tuanze kukaa magotini kwanza kumwomba Mungu. Mnaomba kwa ajili ya rehema, mnaomba kwa ajili ya nguvu za Mungu, mnaomba kwa ajili ya vitu mbalimbali. Mpendwa mwana wa Mungu na mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, Mungu hatuwezi tukamuomba kitu halafu asitende. Hatuwezi tukadedicate 30 minutes, dakika 30 tukazitoa sadaka kuomba kwa ajili ya ibada, halafu Mungu asiguse mioyo ya watu. Hatuwezi tukatoa sadaka dakika 30, tunaomba kwa ajili ya ishara, miujiza na maajabu kwa ajili ya ibada. Tunaomba kwa ajili ya magawanyo ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya ibada. Tunaomba kwa ajili ya karama za Roho Mtakatifu zijidhihirishe kwenye kanisa, kwenye ibada, halafu Mungu asijidhihirishe. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea ndugu. Hatuwezi tukatoa sadaka ya muda wetu, tunamlingana Bwana tukiomba rehema na toba kwa ajili ya ibada, halafu Mungu asifanye. Mimi nina hakika katika jina la Yesu ya kwamba Mungu lazima tu atafanya. Ninasadiki kwamba Mungu lazima atafanya. Ninaamini kwamba Mungu hakika lazima atafanya kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Lazima Mungu atafanya. Lazima Mungu atafanya, mpendwa wangu. Lazima Mungu atafanya tena kwa viwango vikuu visivyokuwa vya kawaida. Kwa hiyo mpendwa mwana wa Mungu na mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, beba hili litakusaidia. Beba hili litakusaidia. Tuanze kuomba kwa ajili ya ndugu zetu ambao hawajaokolewa. Paulo anasema hili ndilo analomuomba Mungu, anatamani kuona ndugu zake waokolewe. Ninafahamu mara kadhaa, ninafahamu mara nyingi hujaomba kwa ajili ya ndugu zako waokolewe. Inawezekana hujaomba kwa ajili ya baba na mama yako waokolewe. Inawezekana hujaomba kwa ajili ya watoto wako waweze kuokolewa. Inawezekana hujaomba kwa ajili ya mwenza wako kwamba waokolewe. Inawezekana hujaomba kwa ajili ya majirani zako kwamba waokolewe. Inawezekana hujaomba kwa ajili ya ndugu katika mtaa wako kwamba waweze kuokolewa. Inawezekana hujaomba kwa ajili ya wafanyakazi wenzio katika ofisi yako waweze kuokolewa. Inawezekana hujaomba kwa ajili ya wafanyabiashara wenzio unaofanya nao biashara, wakulima wenzio, wafugaji wenzio. Inawezekana hujaomba kwa ajili yao kwamba waweze kuokolewa. Huu ni wito wangu kwako mpendwa mwana wa Mungu. Mungu amenituma niseme nawe. Tuanze kujifunza kuomba kwa ajili ya watu waweze kuokolewa. Tuombe kwa ajili ya wokovu wa watu kuokolewa. Inawezekana hujui pia wewe kuokoka kwako. Inawezekana kuna watu walikaa magotini wakaomba. Mara nyingi ninapomtafakari mtumishi wa Mungu Timotheo ambaye anaelezewa kwenye Biblia na mtumishi wa Mungu Paulo jinsi ambavyo neema ya wokovu ilivyokuwa juu yake. Paulo anamsimulia mtumishi wa Mungu Timotheo jinsi imani yake ilivyotoka kutoka kwa bibi yake ikaja kwa mama yake na hatimaye ikateremkia kwake. Unaweza ukaona yamkini bibi yake alikuwa na mzigo wa kuomba kwa ajili ya uzao wake. Ndio maana tunakuja kuona kina Timotheo wanakuja kuzaliwa katika imani. Tunamkumbuka mtumishi wa Mungu nabii na mwamuzi mkuu wa Israeli ambaye alikuwa anaitwa Samueli. Mama yake alimbeba mimba katika maombi, alimlingana Bwana madhabahuni, akamwambia Mungu, ukinipa mtoto wa kiume mimi nitamtoa sadaka akutumikie wewe, nitamtoa sadaka hekaluni pako akutumikie wewe. Na mtumishi wa Mungu Hana, baada ya kuwa Mungu amemtendea, Biblia inasema alimtoa kuwa sadaka. Mpendwa mwana wa Mungu, inawezekana kabisa, inawezekana kabisa hatujaomba kwa ajili ya uzao wa tumbo letu. Inawezekana hatujaomba kwa ajili ya watoto wetu. Inawezekana hatujaomba kwa ajili ya ndoa zetu. Inawezekana hatujaomba kwa ajili ya maeneo mengi sana, ili wa watu waweze kuokolewa. Ninatoa wito katika jina la Yesu. Haya ni majira Mungu ainue nafsi yako uweze kuwa mwombaji kwa ajili ya watu mbalimbali. Mungu anawatafuta watu waombezi, anawatafuta waombezi walio strict, walio na misuli ya kiimani, wanaweza kubeba taifa katika misukosuko. Inawezekana ikawa ni misukosuko ya kisiasa, inawezekana ikawa ni misukosuko ya kiuchumi, inawezekana ikawa ni misukosuko mbalimbali. Mungu anatamani kuona watu waliojawa na huduma ya uombaji wanaweza kusimama. Anasema kwenye ile Ezekiel sura ile ya 22, anasema kwenye ile sura ya 22, lakini kwenye ule mstari wa 30, mtumishi wa Mungu nabii Ezekiel Kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Mungu mwenyewe anajaribu kuzungumza kwa ajili ya majira na nyakati. Anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Mimi ni matamanio ya moyo wangu, Mungu atakapoitembelea Lindi, Mungu atakapoitembelea Mtwara, Mungu atakapoitembelea Songea, anatafuta mtu mmoja miongoni mwao ambaye anaweza kasimama kulitengeneza boma, anaweza kusimama mbele za Mungu mahali palipobomoka kwa ajili ya Songea, kwa ajili ya Mtwara, kwa ajili ya Lindi, ili Mungu asije akaiharibu. Basi aone hata mtu mmoja, aone mwanaume mmoja ambaye amesimama kwa ajili ya Songea, aone mwanamke mmoja ambaye amesimama kwa ajili ya Lindi, aone mtoto mmoja, kijana mmoja amesimama kwa ajili ya Mtwara, ili Mungu asije akapaharibu mahali hapo. Kwa hiyo namuona Mungu anatamani kuona waombezi wakiinuliwa. Na mimi ombi langu ambalo ninatamani nikaombe nawe, natamani kumwomba Mungu kwamba ahuishe ndani yako roho ya uombaji. Auishe. Kuna mtu ananisikiliza, alikuwa mwombaji kweli kweli, alikuwa mfungaji kweli kweli, alikuwa anaomba kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya watumishi wa Mungu, hata alikuwa habagui dhehebu, lakini leo huduma hiyo imekufa ndani yake, kwa sababu inawezekana alipita kwenye misukosuko kadhaa na hata wakati mwingine kurudi nyuma na kuanguka kwenye wokovu. Nataka kuomba na wewe, nataka kuomba na wewe, nataka kuomba na mtu wa namna hii, nataka kuomba na mtu wa namna hii. Mungu ahuishe tena kwa upya roho ya uombaji. Sema sala hii pamoja nami, mpendwa wangu, ambaye unasema kwamba kweli mimi nilikuwa mwombaji lakini nimerudi nyuma, natamani kupiga hatua tena. Sema sala hii pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Bwana, ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu, amen. Tulia nikuombee mpendwa wangu. Kwanza hongera kwa kutengeneza na Bwana. Tafuta kanisa ambalo liko karibu na wewe, ambalo watu wanakutanika kwa maombi na kumtafuta Mungu, kujifunza neno la Mungu na kumtumikia Mungu, na ukajitambulisha kwao, na Mungu atakusaidia kuendelea kusonga mbele. Baba, nakushukuru sana kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ametengeneza Bwana. Mbinguni huwa kuna furaha kubwa sana kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapokubali. Na leo watoto wako wengi wa kike na wa kiume wamekubali kutubu Bwana. Na waachilia mikononi mwako, walinde, watunze, wasaidie kusimama imara katika wokovu. Nanyunyiza damu yako mwanakondoo juu yao, wema wako na fadhili zako Baba, ninaomba viwatamie. Baba, ninaomba viwatunze. Baba, ninaomba walinde Bwana, wasaidie Mungu kusimama katika kusudi lako. Sante Baba yangu, ninaibariki Jumamosi ya leo kwa ajili ya watoto wako hawa, wajalie neema kwenda kufanikiwa katika kila jambo wanalokulifanya katika jina la Yesu Kristo. Sante Roho Mtakatifu kwa sababu tena kuwa pamoja nao, waponye walio wagonjwa na wadhaifu, wema wako usiwapungukie, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa wangu, Mungu akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo usiyekuwa na faida Shigiru, 0758443873.
Mtakatifu